Na assalamu alaikum, naitwa Sabrina Jabiri kutoka Tanga, anauliza Waislamu kupiga picha ni dhambi? Na kama ni dhambi imeandikwa kwenye aya gani?
Alhamdulillah, kupiga picha inatofautiana umepiga picha gani. Kama piga picha watu uchi, watu hivi, kitu aina maana ni haram. Lakini picha ya tunasi kama katika hii channel hii ni picha na picha iko ya photograph na picha ya kamera, picha. Lakini hadithi Mtume sallam ilikuwa amekataza picha au picha, ilikuwa picha ya kuchonga au kuchora. Mtume anasema sallam, yoyote anatengeneza picha au picha, siku kiyama anamwambia uweke roho. Ba mtu kutengeneza kuchora au kuchonga lazima atengeneze pua, atengeneze macho, hii ambaye amekataza hadithi Mtume sallam. Na Mtume anasema watu wanapata adhabu kali siku kiyama, hao watu almusawirun. Sasa almusawirun wengine, siku moja nimeshangaa, yuko mtu anatafsiri hadithi Aisha hii, Mtume anasema watu wanapata adhabu kali siku kiyama, katika miongoni hawa watu almusawirun. Bila kusema almusawirun, akasema watu kupiga picha. Wengine hadithi ipo, lakini watu wengine wanatafsiri kama wanataka wao, au wanakuletea hadithi kama wameelewa wao. Shida haina shida katika hadithi, hadithi ipo, lakini hal mtume anakusudia kupiga picha wakati mtume yuko mtu anapiga picha?
Ndio. Hapo.
Wakati mtume watu kuwa mtu anachonga au anachora sanamu, sio hivi?
Sawa.
Na Allah katika sura Al-Imran, Sheikh Abubakar anasema mwanzo sura Al-Imran, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha.
Ndio.
Ninaomba kijana mmoja tafsiri hii. Mungu yeye anakupigani picha ndani ya tumbo mama zenu.
Hapana.
Mungu apigi picha, Mungu anaumba, yakhluq.
Ndio.
Sasa musawir hapa anakusudia huyu anatengeneza. Wale watu wanaangalia picha yako au mimi katika ile TV, ni sura yetu hakika kama Mungu ameumba sisi, sio mtu kutengeneza kwa act. Na Mtume anasema hadithi mwisho hadithi, alladhina yudahiuna khalqa Allah, wataku act kama Mungu. Yaani Mungu yeye anaumba na kutengeneza mtu, tumbo mako anakutengeneza pua na yeye anatengeneza hivi.
Ndio.
Jara. Sasa kazi yake, na katika jina la Allah anaitwa al-Musawwir. Haya tafsiri al-Musawwir, piga picha.
Hapana.
A'udhu billah, Mungu hapigi picha, Allah yakhluq. Sasa ile hadithi Mtume sallam picha amekataa, sio picha ambayo leo tunayo sisi,
Sawa sawa.
picha ambayo kuchonga kuchora, hii lazima watu waelewe. Lakini picha nyingine ni mtu anapiga picha aina gani?
Sawa sawa.
Na bora mtu kama sio ofisi wake, picha aweke ndani kama kumbukumbu, hatukatai, lakini usiweke nyumba unasali nini, inaleta tashwish kwa watu. Mtume sallam hadithi Aisha, kaona Aisha ameweka bazia ina picha ya ndege. Mtume akasema ana tashwish katika sala zangu hii. Aisha sema nimekatakata nimetengeneza mto.
Okay.
Sasa anakuuliza Sheikh Abubakar, samani, picha ambayo kwa zama ya Aisha yuko katika bazia ya Mtume sallam mbele yake alikuwa anasali, ilikuwa ni picha aina gani?
Imechorwa.
Umechora hii katika uzi, wengine ipo kwa hivi.
Kabisa ndio.
Sasa hii ilikuwa ina mwili, maana mtu anasema mtoe, kakata kata katengeneza. Na wengine wanasema kama picha iko chini mtu anakanyaga, sio picha ambayo imetukuza. Tena kafiri zamani picha hii ilikuwa wanatukuza, wanaabudu. Kama bado wa watu wa India, si hivyo Hindus, wanaabudu picha, wanaweka maua, wanafanya hivi, au watu wengine wa Kristo kama ipo.
Ndio.
Sasa muhimu sisi imekatalia sisi picha hii ambayo ipo, ambayo sio picha ile ambayo mtu amekataza.
Ndio.
Pamoja na hivi, kama unamtukuza unamwabudu kama wao, itakuwa haramu.
Sawa.
Tumeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini picha nyingine ambaye picha ya maslaha, mtu anaona picha ya Kaaba, anaona watu Kaaba wanasali, wana mambo khairi, TV na picha. Na hata TV hii Sheikh, wewe unajua kuliko mimi, TV hii ambayo hii ni picha ambayo inaenda haraka haraka, hata iko movie mingi ni picha asili, kama unaangalia unaona picha lakini inatembea haraka, ni picha tu.
Ndio. Ni kweli. Anatembea haraka haraka.
Sasa ina faida, watu wanafaidika.
Sawa sawa, Sheikh.
Lakini picha kitu watu wauchi, watu haramu, kitu ambaye ni Mungu haridhiki, pombe nini, mtu asipige picha hii wala haileti faida. Naam.
Sawa sawa. Shukrani.